Piga mipasi mpaka milioni 300. Mchezo ni yani sasa hivi kuna mtu kwa mfano kama Khalid Aucho, ustadh. Ndio kumsikia siku moja afisa mmoja wa Simba anasema kwamba huyu hana hadhi ya kucheza Yanga.
Hana nafasi katika kikosi.
Hana nafasi. Sheikh, hivi yuko mchezaji gani, midfielder gani nchi anayemweza yule Khalid? Khalid Aucho ni sawa sawa na viungo wote wale wa Simba, wote wachanganye wamfikie Khalid Aucho in terms of quality, uwezo wa kiakili, experience, kila kitu.
Personality.
Khalid Aucho mmoja sawa na midfield wote, changanya mpaka na mabeki wao wote wale wazee wa kusanya wa mwezi yule Khalid.
Amewazidi mpaka umri.
Amewazidi mpaka dhambi. Yule Khalid Aucho ni kitu kingine Sheikh. Mtu anakaa na kusema huyu ana hadhi. Si, unajua shida kubwa ya wenzetu ni kudhani wao ni wakubwa sana, wao ni special sana, kwamba ndio maana mimi unajua nimemsikiza hapo msemaji wao anasema kwamba Yanga unajua kuongoza raundi 12. Hapa mlikuwa mna study statistics, namsikia mdogo wangu hapa anasema tumefunga, yani ile goal difference ya Simba na Yanga tofauti yake ni baina samawati wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Nenda kwenye shot on targets. Jana nilikuwa naangalia statistics zenyu nyingine. Sisi kwa mechi hizi 13 tumepiga almost passes zaidi ya 5700. Hawa wenzetu mechi 13 hawajafika hata pasi 3000.
Okay, bado tuko na yes.
Ngoja nimalize Sheikh. Kuna mtu kwanza sijamsahau anaitwa Yannick Bangala. Yannick Bangala sasa hivi ninavyokuambia yuko Bahrain. Yannick Bangala sawa sawa na uwezo wake ni sawa sawa na kikosi kizima cha Makolo. Wote wale wa mwezi. Wallahi alazim nakwambia. Yule Yannick Bangala jamaa juzi nilikuwa na subiri, juzi nilikuwa na kocha wa makipa huyu mpya.
Kitu gani ambacho anacho so special cha kuweza kuwa bora zaidi ya
Tumekaa Mkwakwani Stadium. Tunaangalia ile mechi. Nimekaa naye pale jukwani. Akanambia huyu mchezaji raia wapi? Nikamwambia Kongo. Akanambia huyu anacheza ligi ya Tanzania. Huyu anacheza ligi ya Tanzania. Kila anachokifanya ni sahihi. Afanyi kitu isipokuwa kwa usahihi wake. Yaani juzi kuna mchezaji mmoja alipigwa tobo ile mechi ya Arusha. Baada ya ile mechi mchezaji usiku nikakutana naye klabu. Akanambia bwana, yule mchezaji wenu yule ni Kibangala yule. Yule ni mtu hatari sana. Yannick Bangala national team player wa Kongo hawezi kufananishwa na mchezaji yoyote anayecheza ligi ya Tanzania kwa uwezo wake wa kiakili. Nazungumzia sasa uwezo wake wa kufikiri, intelligence ya Yannick Bangala.
Intelligence
Wewe unawezaje? Unajua jamaa anambia, unajua hizi points 10 mnazoongoza, mimi nafuta. Wote sasa hivi tuna pointi. Wewe una pointi ngapi sasa hivi?
25.
25. Basi zile 10 sisi tunazifuta.
Mwanze upi?
Tuanze huku, tuwe na 25 kwa 25. Wallahi Yanga anachukua ubingwa insha Allah kwa mwaka mwingine.
Shukrani sana, shukrani sana kwa
Siwezi kwa kila siku. Evu. Yaani ni wasema rolling, ni inaendelea, yani sio kwamba tukiondoka pale ile jambo linaisha. Na tumefanya hivyo katika mikoa kadhaa. Shida na changamoto tulionayo ambayo mimi naona ni kubwa kidogo, sio kama watu wanavyofikiria. Uchumi wa mtu mmoja mmoja wa Mtanzania si mwepesi hivyo kama tunavyodhani. Watanzania tunawezekana serikali yetu pamoja na juhudi kubwa inazofanya bado purchasing power ya watu wetu si kubwa sana. Kwa hiyo mimi huwa naiangalia vile vile katika muktadha huo. Lakini muhimu washabiki wetu sasa waone Yanga ni sehemu yao, pamoja na kwamba kweli unajua 31,000 kwa mfano 29 plus na zile 2000 za kutoa kwenye tawi ni 31,000.
kwenye tawi.
Ni lazima uwe Yanga. Yaani lazima uwe Yanga uweze kutoa. Sio kitu rahisi kama watu wanavyodhani, Ni nyingi katika hali ya uchumi wa nchi wa watu wetu, sio kitu kidogo, lakini bado tunao nafasi ya kuendelea kutoa.
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana hizo.
Yanga hii haitajengwa na mtu yoyote zaidi ya mwana Yanga mwenyewe. Yanga hii haiwezi kuendelea mbele zaidi ya kujengwa na wanayanga wenyewe. Niwaambie kitu, wazee walioasisi klabu hii walitumia nguvu kubwa kujenga Yanga. Tuna zaidi ya miaka 85. Ukubwa wa jina letu haulingani na uchumi au hali yaani ile ukubwa wa klabu haulingani na jinsi Yanga inavyopaswa kuwa. Nani anaweza akaturudishia pale? Ni sisi wenyewe wana Yanga, ni wanachama na washabiki wa klabu hii.
Tumeletewa huu mfumo, manake mfumo huu unawafanya Yanga iwe yao. Yaani hii kweli ni People's Club. People's Club haijengwi tu na wawekezaji. Wawekezaji wanachangia ukuaji wa club, inajengwa na wanayanga wenyewe, na ndio maana tunasema hii ni timu ya wananchi. Sasa kama wewe mwananchi, wewe mwanayanga, pamoja na huo uhaba na hali ngumu ya kiuchumi, 31,000 ukijipanga ushindwi. Ni kuamua tu, kuamua tu. Tunalitaka ili zoezi, lengo letu sio ili zoezi tunakusudia mpaka June tuje sasa na statistics kwamba tume katika mkoa fulani wanachama wangapi, wangapi wanaume, wangapi wana AG.
Umejibu swali langu tayari.
Yani tutakuja na statistics, tutajua kabisa hii database ambayo tunataka tuijenge, tuitengeneze, itatoa majawabu. Tutakapokwenda leo, mlikuwa mnawataja hapa Airtel, mnawataja labda sijui makampuni mengine.
Ndio.
Hawa tukenda kufanya negotiation ya kiudhamini, tutakuwa na hoja sisi tukisema Yanga kubwa, database ni hapa, angalia tupo milioni 1, hawa ni wanachama milioni 5, hawa washabiki. Inakuja pale mtu akija club nyingine yote akisema mimi mkubwa, ataweza kwa kigezo gani? Ah, wewe uoni tuna nini nani chupli? Ah, weka data, kuna mambo ya chupli chupli. Wewe ndio tunachotaka sisi.
Kwa hiyo Haji, mpaka sasa hivi kwa sababu awali hapo umejibu vizuri sana kwamba ili zoezi ni endelevu. Na katika mikoa ambayo Yanga wanaenda kucheza mechi zao sio mikoa yote Tanzania. Kwa mfano sasa hivi kuna watu ambao wako tayari designated, labda wako Shinyanga, labda wapo Mara, wako wapi, ambao wanaendelea na hili zoezi,
Yes, na tunawatumia kwa hivi sasa viongozi wa matawi. Mpango ni kutuma timu ambayo itakuwa inazunguka all over the country, na tunapokwenda pale, kama ile timu ikiondoka, kuna watu wanabaki kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Miongoni mwa watu ambao ni permanent ni viongozi husika wa matawi.
watakuwa tayari trained yani.
Matawi Yanga ina matawi all over the country. Shida iliyokuwepo, shida ambayo ni changamoto na sio shida, ni changamoto, ni kwamba kama nilivyosema, mwaka huu tuna target mbili, kuziweka katika kiwango cha ubora ule ule, target kubwa mbili za ubingwa na kusajili wanachama. Lazima kutakuwa na mahali tutafikia 100%, kwingine labda 80%. Hatuwezi kufika kwa, lazima tuwe wa kweli. Na kupanga ni kuchagua.
Expectations zenu.
Kupanga ni kuchagua, pamoja na ukubwa wa zoezi la usajili. Na tumesema tunakuwa na target mbili. First priority ni ipi? Hivi nikuulize wewe George Ambangile.
Unanitafutia kesi.
Mimi kwa mfano nimepewa hilo kazi ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanajisajili kadri inavyowezekana. Lakini pia mimi ndo msemaji wa klabu ya Yanga. Najigawa sehemu zote mbili kwa ukubwa upi na kwa kiwango kipi. Napanga, nachagua. Niweke priority kwenye ubingwa, niweke priority kwenye usajili wa wanachama. Zote ni priority, lakini ipi first priority kwa mwana Yanga? Of course ni championship.
Yeah.
Kwa hiyo tutakwenda kwa strategy kuhakikisha yote mawili yanafanikiwa katika kiwango kikubwa, kwa sababu hatuwezi kuwa na Yanga kubwa bila kukamilisha hili zoezi.
Yanafanikiwa.
Mimi sitaki baadaye tuje kuimba Yanga kubwa kwa sababu tu tulifluke kumfunga Mamelodi au tulifluke kumfunga Al Ahly.
Manara.
Ukubwa wa klabu haujadiliwi kwa kufluke fluke.
Kwanza kwenye usajili nafikiri haiwezi uwezi ukakamilisha kwa 100% kwa sababu wanachama wanaongezeka kila siku. Yaani unaweza ukapata mwanachama mpya.
Ngoja nikwambie, unajua kwenye zoezi la kusajili wanachama changamoto ni nyingi kuliko tutakapoingia sasa kwenye zoezi la kusajili washabiki.
Yeah. Yeah.